Nichukue fursa hii kutoa pole kwa wale ambao wamepotelewa na ndugu zao, na hasa watoto na hasa wale walemavu. Mimi nadhani tu katika karne kama hii bado watu kufikiri imani za kishirikina zinatusaidia, nadhani ni kurudi nyuma sana. Nimesikia na tunaendelea kumwomba Mungu adhihirishe kama ni kweli watu wanawaua hao walemavu wa ngozi kwa sababu ya kushinda katika chaguzi au katika biashara au kwa namna yoyote ile. Ni jambo, ni dhambi, na tena tunalikemea kabisa kabisa, na tuache. Na kama watu wanajua watu wanaofanya mambo kama hayo, basi ni vizuri wakawaweka hadharani ili watu hao wasiendelee. Kwanza ni aibu kwa taifa letu kama Tanzania, lakini ni aibu kwa Waafrika kwamba bado tuko katika zama zile za giza, na sisi kama Wakristo ni aibu sana, kwa sababu Yesu, moja ya sifa yake, yeye ni nuru ya ulimwengu. Na hata leo katika mkutano huu tumezungumza kwamba sisi anatutuma kuwa nuru. Sasa kama bado tunakwenda kwenye matendo ya giza na kuyafanya haya, ni aibu na inamhuzunisha sana Yesu Kristo baada ya miaka yote hii ya nuru hii ya Ukristo kufika katika nchi yetu. Ni matumaini yangu kwamba vitendo hivi havitajirudia tena, na naomba viongozi wenzangu wa imani, dini, haijalishi dini gani, na sio Wakristo tu, tupige vita.